Ndio maana wewe na ulokole wako ulionao, jiangalie sana wewe. Huwezi ukawa na ulokole unaofanana na ulimwengu, unajiita umeokoka. Hujaokoka, pagani wewe. Mpinga Kristo mkubwa ndo wewe. Kila siku mnaimba Mungu ni mmoja. Mungu wapi? Wewe ndo pagani wa kwanza unayempinga Mungu wewe. Wewe ndo wa kwanza unayempinga Mungu wewe. Tena huyo Mungu unayemwimbia labda shetani huyo, sio Mungu mmoja, Mungu wa mbingu na nchi. Mungu wa mbingu na nchi hawezi kuacha malaya hivyo. Unabaki malaya, unapaka milipustiki, mipoda. Mungu huyo Mungu mmoja ameshindwa kubadilisha, ameshindwa kubadili mwenendo. Nyie mnataka umalaya kama huu huo unarushwa mitandaoni na waimbaji maarufu wanaojulikana, nyimbo zao zina trendi. Umalaya kama huu mnataka huo unarushwa mitandaoni. Sisi tu tunakemea private tukamfuate inbox. Hapana, hamuwezi mkasambaza upagani mitandaoni. Sisi tukaenda kukemea private. Tunakuja wazi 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 wazi. Jiita umeokoka, ila bado ni mzinzi, bado una namna za zinaa, bado una namna za kimalaya, bado una namna za kidunia. Wewe hujaokoka. Wewe ndo unayefanya watu wauchukie wokovu na waupinge wokovu. Wewe ndo unayeupinga wokovu, wewe ndo unayechafua Ukristo. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wakamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Hivi tuchukue kwa mfano mwimbaji huyu mwimbaji amesingiziwa skendo fulani humu mitandaoni sasa hivi, lakini hawa waliomsingizia, sio wamemsingizia, sijui ni kweli, mimi sijui, ila waliomsingizia wakiangalia maisha yake wanaona ni kweli anaendana na kusingiziwa. Yani hata kama wamemsingizia, ila hivi alivyo, hivi alivyo, anaweza kweli akawa ni mzinzi. Hivi anavyovaa hivi, hii vaa yake hii hata wazinzi wanavaga hivi hivi. Hii vaa yake hii hata malaya wanavaga hivi hivi. Sasa ulokole sio huo. Ulokole ambao Biblia itaka tuwe nayo ilisema kwamba iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wakikuzingizia wewe ni mzinzi, wakiangalia vaa yako, mwenendo wako, unavyojisitiri, ulivyo na busara, yani unavyoonekana uko natural, haujajipodoa, haujajipaka madamu, haujajipaka malipustiki, sijui umepaka wanja, unavyoonekana, muonekano wako, vaa yako, vile vyote vitakiwa viwe ni vitu vinakutetea. Wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Ukiona unasingiziwa uzinzi, unafiti, unafanania, watu wasema kwa kweli ndio maana fulani atakuwa alivutiwa na hii shepu yako. Watu wanasema kwa kweli itakuwa kwa sababu hii, unafanania kile kitu kilichosingiziwa. Wewe jua kwa sehemu kubwa wewe ni mpagani, na huenda kile kilichosingiziwa ni kweli unakiishi vile, na ndo upinga Kristo wenyewe. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na ujumbe wangu wa leo niseme kwamba walokole wa kisasa, watu ambao wameokoka wokovu wa kisasa, kiujumla kwa lugha iliyonyooka kabisa Biblia tungesema hawajaokoka, ni wapagani wanaosalimiana Bwana asifiwe. Hao ndio wapinga Kristo wenyewe. Takuwekea picha zao hapa baadhi, na hizi picha zitakuwa zikikwambia kwamba huku ndo kumpinga Kristo, kwa sababu Kristo sio jina, sio jina kwamba mtu unaimba Yesu anaishi au Mesia anaishi. Mesia au Kristo sio jina. Kristo sio zile herufi sita Kristo. Mungu sio zile herufi tano. Yesu sio zile herufi tano. Yesu, maandiko anasema Mimi ni njia, kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu. Kwa hiyo Yesu ni badiliko la maisha ambalo mtu atakuwa nalo. Wokovu, kuokoka ni badiliko la maisha ambalo mtu anakuwa nalo. Ukijiita umeokoka ila bado ni mzinzi, bado una namna za zinaa, bado una namna za kimalaya, bado una namna za kidunia, wewe hujaokoka. Wewe ndo unayefanya watu wauchukie wokovu na waupinge wokovu. Wewe ndo unayeupinga wokovu, wewe ndo unayechafua Ukristo. Na Ukristo sasa hautasafishwa kwa sisi Wakristo tunaojua Ukristo kukunyamazia kimya. Ukristo utasafishwa kwa sisi Wakristo tunaojua Ukristo kukwambia wewe kwamba huo sio Ukristo, na kusoma maandiko kuwafafanulia ambao sio Wakristo wajue mbichi ni ipi na mbivu ni ipi, kwa sababu mbivu na mbichi kuna wakati vikikaa pamoja vinaweza kuwa vinafanana. Kuna maparachichi fulani huwa yakiiva na kuwa kijani, likiwa bichi na kuwa kijani. Ni mbivu na mbichi ila vimefanana rangi. Sasa kuna wakati mwingine huwa vinafanana, lakini wakati mwingi mbivu na mbichi huwa havifanani. Ndio maana wewe na ulokole wako ulionao jiangalie sana wewe. Huwezi ukawa na ulokole unaofanana na ulimwengu, unajiita umeokoka. Hujaokoka, pagani wewe. Mpinga Kristo mkubwa ndo wewe. Kila siku mnaimba Mungu ni mmoja. Mungu wapi? Wewe ndo pagani wa kwanza unayempinga Mungu wewe. Wewe ndo wa kwanza unayempinga Mungu wewe. Tena huyo Mungu unayemwimbia labda shetani wewe, sio Mungu mmoja, Mungu wa mbingu na nchi. Mungu wa mbingu na nchi hawezi kuacha malaya hivyo. Unabaki malaya, unapaka milipustiki, mipoda. Mungu huyo Mungu mmoja ameshindwa kubadilisha, ameshindwa kubadili mwenendo, ameshindwa kubadili namna za maisha, namna za muonekano, badiliko, ukuu wa Mungu, uzuri wa Mungu, utukufu wa Mungu, heshima ya Mungu, nguvu za Mungu ni badiliko linalokuwa nalo. Kufa kwa Yesu msalabani, thamani yake ni ile namna ambayo inaonekana miili yetu imevaa utu upya kwa sababu ya kile kifo chake cha msalabani. Lakini mwingine ni uhuni. Sikia sasa nikusomee maandiko. Isaya 29 mstari wa 13. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kichwa chao walichonacho kwangu ni maigizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wenye busara wao utafichwa. Nyie mmejifunza tu sauti za kuimba, mnamkiri Bwana kwa kinywa, lakini mioyo yenu imefarakana naye. Kwa sababu mioyo yenu ingepatana naye, msingeweza kuwa mnafanya vitu vya aina kama hii, vitu vya staili kama hii. Sivyo wanavyofanya watu ambao mioyo yao imepatana na Mungu. Ukishaona mtu anavaa hivi hivi hivi, anavaa hivi hivi kwa staili kama hizi, uvaaji huu, uchezaji huu ni uvaaji, muonekano ni muonekano unaomtukuza shetani. Sasa muwe mnajua kwamba kazi ambayo wengine tuko nayo na tumepewa hiyo kazi na Biblia ni kazi ya kukemea na kuonya kila penye upotovu popote anaofanya yeyote, mwanadamu wa aina yeyote. Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Uwahubiri watu wangu kosa lao, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Na niwajulishe kwamba hawa watu kwa nini nasema wanampinga Kristo? Yesu, nimewambia Yesu ni maisha, Yesu ni matendo, Yesu ni badiliko. Nisome kidogo hapa. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, anaishi maisha mapya. Huwezi ukasema uko ndani ya Kristo unaendelea kuishi maisha ya kipagani. Wewe hauko ndani ya Kristo, wewe ndo mpinga Kristo. Walio ndani ya Kristo maisha yao yanaonyesha wako ndani ya Kristo. Walio ndani ya Kristo maisha yao, mwenendo wao, tabia yao inaonyesha wako ndani ya Kristo. Nikusomee kitu kingine hapa katika Timotheo wa pili. Walio ndani ya Kristo wanaonekana. Walio ndani ya Kristo wanaonekana. Hii nyingine hii mnayosema mimi niko ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu, hamna. Huko sio kuwa ndani ya Yesu, huko ni kuwa ndani yako mwenyewe. Anasema hivi, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana wajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Sio nyie mnaimba, mnahitaji jina la Bwana, mnaimba, mnafanya nini, ila bado mna namna za umalaya, mna namna, yani mna namna hata kama sio malaya kweli, ila hata mtu akiwasingizia malaya mnaelekeana. Sikia nikusomee maandiko hapa, huenda nyie wengi hata Biblia yenyewe hamuijui. Subiri nikusomee maandiko hapa ili uwe unajua kwamba nini ambacho maandiko yatuagiza. Katika waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 11 anasema hivi: wapenzi na wasii, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Kama wapitaji na wasafiri, msivae kama walimwengu wanavyovaa, msivae skin tight kama walimwengu. Enyi wapenzi, kama wapitaji na wasafiri, msivae kama makahaba, msivae kama makahaba. Vaa yenu ionyeshe, iashirie wokovu kamili. Msivae kama makahaba, kama wapitaji na wasafiri. Ziepukeni tamaa za dunia. Epukeni kuvaa kwa namna ambayo mtaionyesha dunia ninyi ni malaya, mtaionyesha dunia ninyi mko sokoni, mtaionyesha dunia kana kwamba ninyi ni makahaba mnajiuza. Ndio maana mnavaa nguo zinazochora makalio, zinazochora maumbile yenu. Msipende, yani ninyi wapenzi na wasii, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za dunia. Sasa niendelee mstari wa 12. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wakamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Hivi tuchukue kwa mfano mwimbaji huyu mwimbaji amesingiziwa skendo fulani humu mitandaoni sasa hivi, lakini hawa waliomsingizia, sio wamemsingizia, sijui ni kweli, mimi sijui, ila waliomsingizia wakiangalia maisha yake wanaona ni kweli anaendana na kusingiziwa. Yani hata kama wamemsingizia, ila hivi alivyo, hivi alivyo, anaweza kweli akawa ni mzinzi. Hivi anavyovaa hivi, hii vaa yake hii hata wazinzi wanavaga hivi hivi, hii vaa yake hii hata malaya wanavaga hivi hivi. Sasa ulokole sio huo. Ulokole ambao Biblia itaka tuwe nayo ilisema kwamba iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wakikuzingizia wewe ni mzinzi, wakiangalia vaa yako, mwenendo wako, unavyojisitiri, ulivyo na busara, yani unavyoonekana uko natural, haujajipodoa, haujajipaka madamu, haujajipaka malipstick, sijui umepaka wanja, unavyoonekana, muonekano wako, vaa yako, vile vyote vitakiwa viwe ni vitu vinakutetea. Watazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Ukiona unasingiziwa uzinzi, unafiti, unafanania, watu wasema kwa kweli ndio maana fulani atakuwa alivutiwa na hii shepu yako. Watu wanasema kwa kweli itakuwa kwa sababu hii, unafanania kile kitu kilichosingiziwa. Wewe jua kwa sehemu kubwa wewe ni mpagani, na huenda kile kilichosingiziwa ni kweli unakiishi vile. Na ndo upinga Kristo wenyewe. Kumkubali Kristo sio kuimba.
yu hai Jehova, au kuimba nyimbo nyingine mnaimba tu sijui Yesu, Yesu yu hai wapi? Uhai wa Yesu ni badiliko la matendo yako. Uhai wa Yesu ni matendo mema unayokuwa nayo. Uhai wa Yesu ni kuonyesha wewe ni kijana ila hauna kando kando lolote. Wewe ni kijana, hauna sifa za kutongoza binti. Simu yako ikikaguliwa iko safi, vitu unavyoviangalia ni visafi, mawazo yako ni masafi, mwenendo safi, uvaji safi. Katika kila jambo unajipatia sifa njema. Umenyoa safi, lakini ile staili ya kunyoa kiduku fulani hivi ni staili inayokuwa inakuweka kwenye kufiti na vijana walimwengu ambao kwa sehemu kubwa wanafanya yale ili waendane na dunia. Huwa wanafanya yale ili dunia iwaone wanapendeza. Lakini ewe kijana ambaye umemkiri Kristo, fahari yako ni kutenda mema, fahari yako ni kugusa, kubariki mioyo ya watu, fahari yako ni neno la Mungu, fahari yako ni ibada, fahari yako sio mnyoo wa aina fulani, fahari yako sio vazi la aina fulani la kisharobaro na vaa kimodo, sio fahari ya mtu hiyo. Fahari yako ni kutenda mema. Ndio maana kuna wengine tunavaa mavazi haya mapana kama gauni, lakini tukiwa mbele za Bwana tukiinua mikono tukisema tunakuabudu wewe pekee, tunakuabudu kwa matendo yetu, tunakuabudu kwa mionekano, tunakuabudu kwa sura zetu. Hatujafuga uzuzu fulani tuonekane ni wasera humu mjini. Hapana, hapana, hapana. Fahari yetu sio usela. Fahari yetu ni Kristo anayeonekana juu ya miili yetu. Ni Kristo ambaye tukinyanyua mikono hivi, haya mavazi yetu ni marefu, tukinyanyua mikono, tukiabudu, tukigaragara chini, tunasema Mungu, ujana wetu hauna thamani, thamani yetu iko ndani ya Kristo. Ubinti tulio nao hatuna hauna thamani, thamani yetu iko ndani ya Kristo. Lakini maisha mlio nayo ya usela, huwezi kuwa kuna kijana kama wewe unaomba jasho na kutoka, kamasi na kutoka, unalia, unaomba mbele za Bwana, ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu wengi wenu fahari yenu imo katika ujana wenu. Wengi wenu fahari yenu haimo ndani ya kutenda mema, fahari yenu haimo ndani ya kumjua sana mwana wa Mungu. Nami nawaonya kwa neno la Bwana, jueni jambo hili ya kwamba huo sio Ukristo. Nanyi ikiwa mtaendelea na mwenendo kama huo, hamuwezi mkaingia kwenye ufalme wa Baba kwa maisha ya kuchanganya changanya. Ufalme wa Baba unaingiwa na watu walioikana dunia. Anasema mwenye kuupenda ulimwengu, kumpenda Baba hakumo ndani yake, hakumo ndani yake. Ukiupenda ulimwengu kwenye mavazi yako, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Ukiupenda ulimwengu kwenye kunyoa kwako, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Ukimpenda ulimwengu kwenye maisha ya usera, unaishi kisera, unapatikana kijiweni, marafiki zako ni wasera, marafiki zako ni malaya, wewe stori zako ni za umalaya. Ewe mwenye kuupenda ulimwengu, kumpenda Baba hakumo ndani yako, kwa kuwa huwezi ukawapenda mabwana wawili kwa wakati mmoja. Huwezi, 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 huwezi. Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana shirika gani? Tena pana upatano gani kati ya Beliari na Mungu? Pana shirika gani? Pana patano gani? Pana furaha gani? Pana kicheko gani? Kijana leo wewe ni kijana, wewe ni binti, una rafiki binti mpagani, una rafiki kijana mwenzako mpagani, hata kama ni wa jinsia moja, ila mnakaa, mnaongea, mnacheka, mnafurahi kabisa hadi jino la mwisho linaonekana. Ni rafiki yako mpagani, ila ukienda kanisani hauonekani ukiwa kwenye bashasha, ukiwa kwenye moto, ukiwa kwenye spiritual fire, moto wa kusema Mungu nionekane kwenye sura ya mitume wako, nionekane kwenye sura ya wanafunzi wako. My dear, hujaokoka kwa sababu aliyeokoka furaha yake ni katika Kristo, ni katika Bwana, sio katika vitu vya ulimwengu huu. Yeyote anayeburudishwa na kufurahishwa na vitu vya ulimwengu huu, huyo hajui kumpenda Baba. Kumpenda Baba unaburudishwa na Kristo Yesu aliye hai na fahari yake ya kutenda mema na kugusa maisha ya wengi. Sasa niwaambie, walokole wengi wa kizazi hiki, wengi hasa jamii hii ya waimbaji na wengine, ndo wapinga Kristo wakubwa. Mnavaa kimalaya, mmejipamba, mmeweka miwigi. Mungu anasema aliwaumba Kwa namna ya uzuri kama nini, lakini nyewe mnajipamba nini, ni vitu vile mmeonyesha, ndo mnampinga Kristo. Sikia nikusomee maandiko hapa ili ujue kwa nyinyi ndo mnampinga Kristo vizuri. Sikia nikusomee maandiko hapa. Somee maandiko hapa ujue staili ambayo mnampinga Kristo. Waraka wa kwanza wa Petro kwanza huu 3 mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, kupaka milipustiki au miwanja. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Tuonyeshe ndo mnajipamba hivyo huku. Huku ndo kujipamba kwa utu wa ndani ulio wa thamani kuu mbele za Mungu. Mbona nyinyi tunaona mnajipamba kwa kuvaa viskin tight na kuacha mimatako yenu, mimakalio yenu inawavuruga vijana humo mpaka mnazingiziwa na viskendo vya kuzini. Ndo kujipamba huko. Haya, nikusomee nyingine hapo kwenye Timotheo. Nikusomee nyingine hapo kwenye Timotheo ili ujue kwamba nyie ndo wapinga Kristo wakubwa nyie. Wapinga Kristo wakubwa nyie. Kwa maisha hayo mnayoishi, nyie ndo wapinga Kristo, kwa sababu kumpinga Kristo ni maisha. Maisha unaishi, ukishakuwa unaishi maisha ya uholela au ukishakuwa unaishi maisha ambayo wewe kuishi kwako yani wewe huna picha inayoeleweka ya wokovu, wewe jua kwamba wewe ndo mpinga Kristo mwenyewe. Nataka andiko fulani hapa inayoelezea kuvaa mavazi ya kujisitiri. Kujipamba kwenu kuwe ni kwa kuvaa mavazi ya kujisitiri katika Timotheo hapa, ili muweze kujua kwamba kusitiri ni kuficha kitu fulani kisionekane. Vile vile chora chora hayo maotea maotea aliyo tunatuna yasionekane, lakini vinginevyo nje na hapo mnakuwa ni malaya tu kama malaya wengine huko barabarani, mliojivika sura ya Kristo, mliojivika sura ya Ukristo, kana kwamba nyie ni Wakristo, kumbe ni malaya tu kama malaya wengine. Ngoja nione hapa katika Timotheo hapa. Okay. Okay. Naweza Timotheo wa pili 8. Timotheo wa pili, I mean Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8. Au nianzie tu mstari wa 9 ndio muhimu zaidi. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Uzuri wa mcha Mungu, uzuri wa binti mwanamke anayemcha Mungu ni mavazi ya kujisitiri. Wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Naendelea, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama yopasavyo wanawake walioukiri uchaji wa Mungu. Nyinyi ndio mmemkiri uchaji wa Mungu nyinyi? Huku ndo kuukiri uchaji wa Mungu. Hivi huu ni upagani, ni ulokole? Ndo kuukiri uchaji wa Mungu. Sasa wengi wenu mnaweza mkaanza kuja juu. Ha, unajua nyie walokole mnaibishana. Huyo ungemuita sirini, ukamuonye sirini. Mipagani mikubwa na nyie mnao support. Wote mnao support umalaya kama huu. Mipagani mikubwa nyie. Sikia niwasomee hapa. Niwasomee hapa mjue. Wako watu waliishi duniani. Haya. Galatia 2:11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu, kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, Akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hawa Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Paulo akafanyaje? 14. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote. Na alimwambia Kefa mbele ya wote. Yaani nyie mnataka umalaya kama huu huo unarushwa mitandaoni na waimbaji maarufu wanaojulikana, nyimbo zao zina trendi. Umalaya kama huu mnataka huo unarushwa mitandaoni. Sisi tu tunakemea private, tukamfuate inbox. Hapana, hamuwezi mkasambaza upagani mitandaoni, sisi tukaenda kukemea private. Tunakuja wazi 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 wazi. Paulo anasema hapa, nilivyojua nikamkemea Kefa mbele ya wote, kama Petro alikemewa mbele ya wote. Nani we mwanguku Mwaisengera tu wewe? Unavaa kimalaya kama hivi, tusikukemee mbele ya wote. Unavaa kimalaya kama hivi, unarusha TikTok, wazazi wazazi. Unavaa kimalaya kama hivi, alafu tukuache. Tukuache tukakukemee private. We nani? We nani? Unaharibu Ukristo. Unafanya watu waone Ukristo kama kichefuchefu. Kuna Waislamu wanatutukana, wanasema ndio maana wanasema Ukristo ni dini ya ovyo, lakini maandiko yameagiza kuvaa kwa kustahi. Mwisho wa siku kuvaa kimalaya kama hivyo, ona mchungaji ni michungaji inayoshughulika na fungu la 10 na misadaka inashindwa kukemea umalaya kama huu. Mimi ningetegemea mtu kama wewe, baada ya kuwa umevaa hivyo, kama kuna mchungaji, kuna nani akuonye, akukemea, ufute upumbavu kama mitandaoni. Lakini bado upumbavu kama siku hata siku, upumbavu huo unaendelea kudumu. Wazazi, wazazi, ni upumbavu, ni ujinga, ni ushenzi ambao watu wengine wanakuja wanatukana Ukristo kwa sababu mipagani kama nyie. Halafu mnataka kwani singempana? Kama wataka nenda kashtaki kokote, lakini Biblia inaamini kuonyana na kukemeana wazi wazi. Hata wewe na kushtaki mbele ya Mungu wa mbingu na nchi, unauchafua Ukristo na unaharibu Ukristo. Huo sio Ukristo. Labda kama wewe ni agent wa kuzimu, umetumwa kuja kuharibu Ukristo. Ukristo sio huo, wokovu sio huo, wokovu haujawahi kuwa hivyo. Nami nasema wivu wa nyumba ya baba yangu utanila. Niko tayari kuchukuliwa hatua ya aina yoyote, lakini nionapo wokovu unaharibiwa na Wakristo wa kisasa, nitapiga kelele za kila namna, nitapiga kelele. Nikiongea nisiposikika, nitaongea tena, nitapiga kelele ya kwamba jina la Kristo sio jina la kufanyiwa mizaha. Jina la Kristo, Kristo hakufa msalabani ili watu waje kulifanyia mizaha jina lake, waje kutafutia umaarufu, waje kutafutia kutrendi, waje kutafutia follower. Jina la Kristo sio jina la kuitetea, asema Bwana wa majeshi. Sio jina la kuichezea hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja, bila kujalisha unaujua Ukristo hujui. Ukifanya kosa tutakukemea kwa lugha ambayo utaelewa umefanya upumbavu, umefanya kitu ambacho hakifai kuonekana, hakifai, na tutakemea mbele ya wote. Na malizia Galatia 14. Walakini nilipoona kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi watafuta desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Kefa alikemewa mbele ya wote. We nani usikemee mbele ya wote? We nani urushe video zinazochochea umalaya kama hivi na unajiita mwimbaji? Unarusha video hizi public TikTok, kila mtu angalie. Ila sisi tusikujie TikTok, sisi tuje tukutafute private, tuseme unajua mtumishi wa Bwana, Bwana akusamehe sana, unafanya sio vizuri. Hapana, tutakukemea mbele ya wote. Timotheo wa kwanza 5:20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope, washike adabu. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, sheni mapito yake. Bwana mhukumu wake yu karibu na kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha.